Wiki iliyopita tulijifunza juu ya sheria ya imani, lakini tulijifunza mkondo mmoja tu, na sikutaka nichanganye mambo, nikaenda straight.
Ndiyo.
Lakini leo nataka nikufundishe mkondo mwingine, ila ni kitu kile kile.
Amina.
Haleluya, ya sheria ya imani.
Amina.
Kuna msemo mmoja unasema shortcut is a long cut. Njia fupi ndio waga ndio njia ndefu sana hii. Pale chuoni kwetu pale St. Joseph, hivi juzi kati tu wamekamatwa wanafunzi wakiwa mwaka wa 4 wanaibia mtihani. Sasa kuibia mtihani ni kosa la kufukuzwa chuo,
Ndiyo.
na wako kozi ya 4, mwaka wa 4 wa mwisho. Na pale bei ada yake ni kubwa, milioni 3 kwa mwaka. Kazilipia miaka 4, ila sasa mwaka wa 4 anakamatwa, anaangalizia, inabidi afukuzwe chuo. Na akifukuzwa chuo atatakiwa akae muda fulani ndipo aanze tena mwaka wa kwanza. Ila ukimuuliza kwa nini ulikuwa unaangalizia, alikuwa anatafuta shortcut, kwa sababu aliona ule mtihani huenda ataufeli. Sasa ukifeli mtihani, manake utatakiwa wenzako wakati wanaenda nyumbani, wewe utatakiwa kubaki usapue. Kwa hiyo aliona njia ndefu sana, akaona njia fupi, aingie na kitini, aingie na simu, aangalizie. Lakini hiyo njia fupi sasa ambayo ingemgharimu labda miezi miwili au mwezi mmoja, itamchukua miaka 4 mingine tena, kwa sababu shortcut is a long cut.
Nyingine. Shortcut hizi.
Alijaribu kutafuta shortcut, lakini shortcut imesababisha long cut. Lakini kimsingi shortcut nyingi ni kuvunja sheria. Wengi wanaosema tunataka shortcut, wanachukua wanataka ni kuvunja sheria. Sasa kama ni sheria iliyowekwa na wanadamu, kama hawatakuona basi umefanikiwa, kwa sababu sheria ya wanadamu ina nguvu mpaka pale utakapokamatwa na ushahidi ukawepo, ndio uende mahakamani, shahidi huyu, haya. Lakini kama ni sheria iliyowekwa na Mungu, then whether umeonekana na mtu au hujaonekana na mtu, no difference. Amen. Kwa hiyo watu wanapenda shortcut bila kujali kwamba wanavunja sheria. Wengine wapo tayari hata kuvunja sheria ili mradi watafute shortcut. Sasa changamoto ni pale ambapo zile sheria zimewekwa na Mungu, kwa sababu zitakugharimu. Kwa sababu sheria zilizowekwa na Mungu huwezi kufanikiwa kuzivunja, ila zenyewe ndizo zitakazo kuvunja wewe. Anyway, moja kati ya sheria alizoziweka Mungu katika usmati wake, ameweka sheria inaitwa sheria ya imani, ambayo Mtume Paulo alitutajia katika Warumi sura ya 3 mstari wa 27. Warumi sura ya 3 mstari wa 27.
Neno la Mungu linasema ku wapi basi,
Kuu wapi basi kujisifu?
ku wapi basi.
Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Akiwa na maana kwamba hakuna mtu ana uwezo wa kujisifia kuokoka,
Amina.
kwa sababu sasa mtu ataokoka sio kwa matendo, lakini kwa sheria ya imani, kwamba kwa sababu amemwamini Yesu ameokoka. Hakuna cha mtu kujisifu kwamba unajua nilikuwa najitahidi, nilijitahidi sana. Hakuna mtu kujisifia.
Amina.
Wow. Sheria hii Ni kati ya sheria nyingi zaidi ambazo Mungu kaziweka. Zingine zinajulikana na zingine bado hazijajulikana. Lakini sheria hii ndio sheria ambayo haieleweki zaidi. Haijulikani kisayansi. Mpaka wakina Newton wamekufa, kina Galileo, wanasayansi gani unawafahamu? Wamekufa hawajatuambia nini kuhusiana na sheria hii. Inajulikana kiroho. Lakini cha kushangaza mpaka baadhi ya watu ambao tungetegemea watufundishe sheria hii ya kiroho nayo hawaijui. Lakini kuto kuijua hakukusalimishi wewe dhidi ya madhara yatakayokupata endapo utaivunja. Kikamatwa na kosa hata katika hapa katiba ya Tanzania, ukapelekwa mahakamani, usiseme nilikuwa sijui hakimu. Hiyo haina maana kwamba umeomba utasamehewa. Kwa sababu kujua sheria ni wajibu wako wewe mwananchi.
Amina.
Wengi hapa hatuna hata katiba ya Tanzania na hatuna mpango wa kuwa nayo. Anyway, usikamatwe na kosa. Si ndio? Kwa sababu siku ukikamatwa na kosa usije ukasema mimi katiba sina nyumbani kwangu. Haituhusu. Kwa sababu ni wajibu wako mwananchi kujua sheria. Lakini Mungu hayuko hivyo, sheria hii ameifunua katika neno lake. Hajataka tuendelee kuwa wajinga, tukaendelea kuumia. Ameifundisha. Na kwa kujua ama kwa kutokujua, wakati mwingine tumenufaika nayo na wakati mwingine tumepata hasara kutokana na sheria hii. Kwa mfano, kama umeokoka na kumwamini Bwana Yesu, wewe moja kwa moja ni mnufaika wa sheria hii. Paulo anatuambia kwamba hakuna kujisifu kwa sababu kila mtu sasa ameokolewa kwa imani, kwa sheria ya imani, kwa kuifuata sheria ya imani na si vinginevyo. Sheria hii inadai kwamba kama utaenda kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu ni kwa sababu unaamini. Yep. Si vinginevyo. Katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7.
Inasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Ila wimbi.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Yatosha. Maana mtu kama yule asiye na imani asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Hamna hiyo. Hamna. Haijasema mtu asiyeomba sana. No. Sababu ingekuwa hivyo hakuna ambaye angeokoka. Sababu hakuna aliyeenda kumwomba Mungu naomba niokoe. Wala hajasema atakayefunga sana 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 asidhani ya kwamba atapokea. No, kwa sababu bila hivyo hakuna ambaye angeokoka. Hakuna aliyewahi kufunga na kuomba ili aokoke. Hamna. Wala hajasema kama sio kwenda kulala milimani na kuomba milimani hatapokea. Maana hakuna ambaye angeokoka kwa sababu hamna aliyeenda milimani kufunga na kuomba milimani kule akapigwa na baridi ili aokoke. Hamna.
Amina.
Lakini kitu alichokifanya yeyote aliyeokoka ni rahisi tu, aliamini basi.
Amina. Amina.
Yakobo anasema bila hicho mtu awaye yote asidhani ya kwamba atapokea kitu kwa Bwana, anapoteza muda.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna mambo manne ambayo yanatupa ujasiri au yanajenga msingi wa sheria hii. Yanatupa ujasiri tunaposimama tunajua kwamba hamna shida, itakuwa, imekuwa.
Amina.
Namba moja, Mungu ameshafanya kila kitu chema kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa njia ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Mungu
Mungu ameshafanya kila kitu chema kwa ajili yetu kwa njia ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hakuna alichobakisha. Katika Yohana sura ya 19 mstari wa 30, Yesu akapewa siki, akanywa, alafu akatangaza imekwisha.
Yohana
Yohana 19 mstari wa 30. Imekwisha, kwisha, kwisha. Kila kitu alichokijia ambacho kilitokana na kosa la Adamu, Mwanzo sura ya 3, Yesu alisema it is over. Imeisha. Kwa maana Mungu ameshakamilisha kila kitu chema kwa njia ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Yesu pale akatangaza imekwisha. Imekwisha nini? Kazi aliyokuwa anaifanya.
Amina.
Ipi? Alitembea huko na huko akiwaponya wote walioonewa na shetani. Akasema hubirini kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Si amini amesha kuhukumiwa.
Amina.
Haleluya. Lakini kitu cha pili, Mungu ameshashughulikia dhambi zote. Mungu ameshashughulikia dhambi zote zilizopita, zilizopo na zijazo. Ukiwa ameshughulikia dhambi zako ulizowahi kutenda, unazotenda saizi na utakazotenda kesho kama ukitenda. Kwa maneno mengine, Mungu hapati pressure.
Amina.
Hashtuki kwamba maana dawa yake anayo. Mtenda dhambi anapookoka leo, haina maana kwamba Mungu au Yesu anakuja kufa kwa ajili yake upya. Ameshashughulikia dhambi zako zote. Mtenda dhambi anapookoka leo, haina maana kwamba Yesu anaenda kufa kwa ajili yake. Ila ni yeye ndio anaenda kuupokea msamaha wa dhambi. Ila ni yeye ndio anaupokea msamaha ambao Yesu alishautoa miaka 2000 iliyopita. Umenielewa? Kwa hiyo aliyechelewa sasa sio Yesu, ila ni huyu mtenda dhambi ndio kachelewa. Yesu alilimaliza hilo jambo miaka 2000 iliyopita. Usiseme we Yesu ulikuwa wapi kuniokoa mpaka nimekuwa mzee, mbona wokovu mtamu hivyo? Ni wewe ndio uliyechelewa. Na wahubiri waliokuja kukuhubiria nao walichelewa nao. Lakini as for Yesu, yeye alishawahi miaka 2000 iliyopita. Alishakusamea dhambi zako. Ni wewe tu kuja kudraw na kupewa risiti yako. You see? Yeah. Lakini kitu cha tatu ni kwamba Mungu alishachukua magonjwa yako yote yaliyopita, ya leo na ya kesho kama utaumwa. Alishayachukua. Hajabakisha kitu. Kwa usiseme mbona Yesu sasa aniponye, anasubiri nini? Alishalimaliza hilo jambo miaka 2000 iliyopita. Yeye ndo anakuuliza wewe unasubiri nini? Oho. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24, hatutasoma lakini tunaifahamu huo mstari. Mwenyewe alichukua dhambi zetu na kujitwika magonjwa yetu.
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Na kwa kupigwa kwake ninyi mliponywa.
Mstari wa
24. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Yes man. Wow. Yeah, alichukua magonjwa yako yote. Ya jana, kama jana ulikuwa na mafua, haya pole, hakutakiwa kuwa nayo kwa sababu alichukua ya leo na hata ya kesho. Kwa hiyo sio Yesu anayechelewa, ni wewe ndiye unayechelewa. Lakini muhimu pia ukajua kwamba Yesu alichukua umaskini wako wote.
Namba 4 hiyo.
Yesu alichukua umaskini wako wote. Nilikuwa nasikiliza, unajua hizi zingine zinazoitwa shuhuda hata sio shuhuda. Hawajui tu kwamba wanamsifia shetani, ila wanahisi wanamtukuza Mungu. Nikaona upumbavu huo, ila nikamstai. Anashuhudia kwamba alikuwa amekosa ada, akaingia maombi ya siku 3 kavu, ndio Mungu akampa ada. Hayo ni matusi. Hayo ni matusi kwa Mungu. Yaani kwamba kifo cha Yesu hakitoshi kabisa wewe kukulipia ada. Na wewe ukaongeza siku zako tutatu. Zile 40 alizokaa kule mlimani hazitoshi. Acha utani. Kuwa na adabu. Haleluya.
Amina.
Ya. Namshukuru Mungu baada ya siku hizi 3 kwa kweli. Mungu amenipa ada.
Nimeacha mwingine hapo akutana na ubiri hivyo hivyo. Nikajifungia siku 21, sijui nikaombea, nikajua kuomba. Nikapata majibu, nikaitwa serikalini.
Kuna mmoja kaa anafundisha, tatizo likiwa kubwa huwezi ukaendelea na maombi ya kawaida haya, huwezi kupata, lazima uingie kwenye maombi 7 kavu. Nikasema hey, likiwa kubwa zaidi 14 kavu, hey, likaongezeka zaidi, si utafia kwenye maombi. 14 kavu, nani anafunga 14 kavu? You see? Matusi hayo.
Kwanza ukiwa kwenye shida kuomba ni shida.
Lakini Biblia inasema wazi kwamba maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Jamani, hapa unahitaji ufafanuliweje sasa hapa? Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia ni ngumu kuitafsiri. Haya, hapa sasa ugumu wake nini hapa? Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Hapa hamna fumbo lolote.
Amina.
Hapo hamna fumbo lolote. Hajasema mtakapofunga na kuomba angalau mtaboost. No. No.
Kwa hiyo nilikuwa mlimani, biashara ya chumvi ile ilikuwa ngumu. Nikamwambia tu, mwambie Mungu hivi. Mungu, mimi ni biashara yangu hii nilitengeneza hii sasa hivi kifungua. Ukiwa unasema hivyo unamwambia Mungu kwa ajili ya biashara hii.
Hallelujah. Wow, good. Kwa hiyo alichukua umaskini wako.
Amina.
Wewe sijui umeupata wapi? Umeiba wewe. Umemwibia shetani. Rudisha. Rudisha, mpe, kampe umaskini wake. Umeiba wewe, mwizi wewe. Kwa sababu Yesu aliuchukua akaurudisha kule kule. Oh. I say, no, hatari. You see? Alichukua
Amina.
past tense, wakati uliopita kabisa.
Amina.
Lakini pia Yesu alichukua huzuni, uchungu na masikitiko yako. Alivichukua.
Namba
5 hiyo.
Yesu alichukua huzuni, uchungu na kila aina ya masikitiko. Haina haja ya kusikitika leo, kwa sababu alivichukua. Haya mambo yanaonekana ni magumu, yanaonekana hii ni njia ndefu, watu wanaamua kutafuta njia fupi. Njia fupi ipi? Wanapandisha milimani kwenda kuomba Mungu akuponye afya. You are wasting your time. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wanavyofikiria mambo, Mungu hajaweka mambo yawe magumu hivyo.
Amina.
Hajaweka mambo yawe magumu hivyo.
Amina.
Watu wengine wanahisi kwamba ukimuona malaika wa Bwana akakutokea, basi siku hiyo kama ulikuwa mgonjwa unapona. Ulizia. Watu wameona malaika na hawajapona.
Hawajapona.
Malaika zaidi zaidi akamwambia, unataka nini kijana wangu? Okay, sasa kwa jambo hili kamuite Petro, atakwambia la kufanya. Sio mimi. No, no. No. Yule Kornelio alikuwa ni mtu wa kuomba na kutoa.
Amina.
Hatusemi ni kitu kibaya, lakini hakita accomplish, hakita kupatia kila unachokitaka.
Amina.
Sheria lazima zizingatiwe.
Amina.
Kuna mambo utakayoyapata kwa kufunga na kuomba na kutoa, ila kuna mambo ambayo hautayapata.
Amina.
Sikiliza, kama unatumia kufunga na kuomba kama njia ya kuvunja sheria ya imani, unapoteza muda.
Amina.
Naenda milimani huko. I say nikienda milimani yani naburudika, yani napata changamoto, yani hivyo, kwa sababu unakutana na vitu mbalimbali kule. Watu wanapandisha mlimani, Mungu niponye, Mungu niponye. Anahisi akisogea sogea kule juu basi Mungu atasikia haraka. Panda basi ndege uende juu kabisa huko. No, unaongea vidudu gani? Mmoja akaja kunishauri. I say ushauri huu. Akasema sasa wewe lazima upandishe kule juu kwenye kilele kabisa pale juu pale. Pale napo pana neema, pana neema yake pale. Okay. Hey, yani pale ni kama vile ambavyo ukiwa chini kiroho. Kwa hiyo pale papo juu kiroho. Okay, nikamwacha. Chekechea hao wengine ni chekechea wa kiroho. I don't know, I don't care ni mapasta au ni nini. Hawa ni wachekechea wa kiroho. Wakati unaokoka Yesu ulikuwa milimani?
Hapana.
Yesu si alikufuata huko huko? Neema ya Mungu iliyoko milimani, we acha ujinga. Eh? I say mimi naenda maombi, sio kama usifikiri napinga kwenda maombi. Pengine naenda kuliko wengi sana.
Amina.
Naamini katika kufunga na kuomba. Pengine nafunga kuliko wengi sana. Kwa hiyo usifikiri napinga kwamba yani hapendi kabisa mambo ya kuomba. Ila usitumie kufunga na kuomba kuivunja sheria ya imani.
Kisiwe kigezo.
No, no, no.
Amina. Amina.
Okay? Hautafanikiwa.
Amina.
Watu wamepandisha milimani na matatizo na wameshuka chini wanayo mengine.
Ndio. Ni kweli.
Zaidi zaidi na njaa, jumlisha njaa na uchovu. Nikasema laiti wangejua ningewasaidia, laiti wangejua kwamba niko naweza kwa, lakini sikupata nafasi. Anyway, basi tena.
Itawasaidia. Unapoendaenda wengine watakuwa na tayari.
Aise, haya mambo bwana mazuri sana. Anyway, kwa hiyo Yesu amechukua uchungu na masikitiko yako yote. Jamani, Isaya sura ya 53 mstari wa 4 anatuambia jambo hilo. Isaya 53 mstari wa 4 anasema hivi, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Jamani, Isaya anasema hivi, sibahatishi, siongei kama mtu aliyechanganyikiwa. Naongea kama mtu mwenye akili timamu anayejielewa. Ni hivi, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Sio atajitwika. Unaongea vitu gani? Lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. That is.
Amen.
Okay?
Amen.
Yeah. Haya mambo sio magumu. Sasa sijui kwa nini watu hawayaelewi. Sijui hawayaelewi au wanayakataa pia inasumbua.
Hapana, wafundishe baba. Watu waliwafundisha wakawapa uoga, wakawapa nini.
Walipokea.
Ndio maana watu wanashindwa sasa. Wanaona kama kitu kigumu. Kumbe ni kirahisi.
Well, so sheria ya imani inajenga msingi wake hapo.
Amina.
Usipoyajua haya, tukisema tuamini kwamba umepokea, utashindwa kuelewa tunaongelea vitu gani. Sheria ya imani imejenga msingi katika kifo cha Kristo. Na ndio maana soma vizuri Biblia yako kwa makini. Injili ni maneno mafupi tu. Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yako. Ukiongea maneno mengine yote ukaacha hilo, huenda bado hujahubiri Injili.
Amina.
Fuatilia sana kitabu cha Matendo ya Mitume uone walichohubiri akina Petro. Yesu anaponya, asante. Anaokoa, asante. Kivipi? Kufa na kufufuka kwa Kristo ndio msingi. Kwa sababu kwa kufa na kufufuka kwa Kristo alichukua masikitiko yako.
Amina.
Injili sio acha dhambi, dhambi zinaua. Unafanya vitu gani? Injili sio acha dhambi. Sio.
Amina.
Amen.
Acha dhambi wakati yeye ni mwenye dhambi. Yaani sawa unamkuta swala unasema acha kula nyasi, acha kula nyasi, anakushangaa. Una akili zako timamu au umepoteza? Yule ni mwenye dhambi, ni mdhambi, asitende dhambi atende nini sasa? Ndicho anachokijua yeye. Sio, unanielewa?
Amina.
Ndio maana kuokoka sio kubadilisha tabia, hapana. Soma vizuri Biblia. Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Manake mara ya kwanza ulizaliwa swala unakula nyasi, sasa unazaliwa simba unakula nyama.
Amina.
That is, yani ni vitu viwili tofauti.
Amen. Amina.
Sasa huyu simba anayekula nyasi ndio tunaanza kumwambia sasa, wewe simba, nyasi tena za nini rafiki yangu? Umeelewa? Kwa sababu kuna wengine wameokoka bado wanatenda dhambi. Huyu ni simba anayeendelea kula nini? Nyasi.
Nyama
Sasa wewe itakuzuru tumbo lako kwa sababu hili tumbo sasa ni la nyama. Lakini acha kuhangaika na swala, acha kula nyasi, utaenda motoni. Anakushangaa. Nitaenda motoni kwa kula nyasi, nile nini sasa?
ile ya nini? Ndio chakula changu.
Haleluya.
Amina.
Unapomwambia mtu ambaye hajaokoka acha dhambi, anakushangaa. Yeye kaacha kwanza, atajiuliza, anafikiri rahisi eti? Anafikiri mimi napenda? Haleluya.
Amina.
Kuokoka ni complete change, ni kubadilika jumla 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 jumla, kwa sababu unabadilika roho, sio nafsi wala sio mwili, roho. Haleluya.
Amina.
Na vyote hivyo vinaiweka msingi katika kifo cha Kristo, kwamba amekufa yeye badala yangu,
Amina.
ameteseka yeye badala yangu, ameugua yeye badala yangu. Yapata miaka 2000 sasa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unachotaka ujue ni kwamba Mungu hajachelewa kujibu mahitaji yako.
Amina.
Mungu hajachelewa kukuokoa, wala hajachelewa kukuponya.
Amina.
Hajachelewa kukupa nyumba. No, rekebisha kauli.
Amina.
Amen.
Wewe ndiye uliyechelewa kupokea.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ili uweze kupokea njia ni hii, sheria ya imani,
Moja.
Amina.
sio namna nyingine.
Amina.
Amen.
Tuendelee kumlilia Bwana, lia tu.
Choka utakuja usikilize neno.
Amina.
Watu wangejua huo muda wanaotumia kwenda kuomba wangetumia kusoma neno, wenda wakagundua kitu. Yes, of course. Sijateleza, nimeongea serious.
Amina.
Kwa sababu hayo maombi wanayoomba hayatajibiwa. Yes. Huo muda bora angekaa na familia yake.
Amina.
Yes, of course. Sijateleza. Nimeongea serious.
Nilikuwa namwambia Latifa jioni hii kwamba Latifa, kila siku unakuwa na muda mrefu wa kuomba na mchungaji kwenye simu. Mnaomba kweli, mnaomba sana. Lakini mimi ningekuomba wewe unipe utoe muda wa kuwa unapata mafundisho. Hata kama umeshindwa kwenda wapi kupata mafundisho, nipe mimi nafasi. Mimi na uwezo wa kukufundisha wewe ukaelewa, ukaenda hatua zingine.
Sasa.
Ni kweli kabisa. Nimemwachia tu ile mimi nikainuka na kuja huko. Kaambia ni kweli. Kaambia sasa pata muda mimi unipe hata dakika zako 20 tu kila siku niweke ka kitu kadogo tu tunapokutana.
Yes, yes.
Kadogo tu hata tunapokuwa kwenye gari tuna driver. Maana mimi natembea na ile daftari langu.
Sasa.
Kaambia sasa ukinipa muda yamkini utapunguza kuombewa kila siku.
Yeah.
Nikamwambia faida ya maombi na faida ya neno.
Ile neno.
Akasema kweli ni sahihi.
I say, wow, ni kweli.
Nikamwambia yamkini ungenisikiliza tu nilikuwa nanipa dakika 15 20. Basi tumemaliza.
Yeah, very good. Very good.
Yaani ungetoka hapo.
Get church. Yaani natamanigi watu kule mlimani watupishe wengine tuendelee na maombi.
Ungecheza.
Kwa sababu vitu wanavyokuja kuvishughulikia, sisi tuseme ni kudhalilisha mlima, havihusiani. You see? Unajua nilikuwa namuaga mdogo wangu mmoja, nikamwambia sasa kesho sitakuwepo, nitakuwa mlimani, naenda kwenye maombi mlimani. Akasema a, kwani nikupe changamoto leo? Akasema nipe. Akasema kwani Yesu hakusikii ukiombea hapo hapo? Yes. Akasema wow. Amen. Ya, nikamwambia sio kwamba Yesu anisikii nikiombea hapa, ila mlimani tunachokitafuta ni utulivu. Biblia inasema Yesu akaenda mahali pasipo na watu kuomba.
Ndio.
You see? Yes. Tunachokitafuta mlimani ni utulivu.
Utulivu.
Kwanza yale majani, kile kijani ukikiangalia akili inatulia. Kisayansi tu, saikolojia, ukiona yale majani akili inatulia. Afu kisikia yale maji ya mporomoko yale ta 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 ta, kisayansi tu akili inazidi kutulia. Alafu simu pia inaisha chaji, akili inazidi kutulia. Sasa usitulie mpaka hapo. Yes, ndicho tunachokifuata mlimani kimsingi. Ya, kuna utulivu wa vitu vyote hivyo ukijumlisha, nisingeweza kuupata utulivu wa aina hiyo hapa mjini.
Tunasikia mara honi hapo.
Ehe.
Ungesema leo ni
Umeona? Vitu ambavyo huwezi kuvipata hapa mjini. Sasa mwingine anaenda pale, we Yesu niponye afya yangu. Yesu niponye afya yangu. Afa anaomba utafikiri ana hasira na Yesu. Yesu niponye afya yangu. Yesu niponye afya yangu. Yesu niponye afya yangu. Yesu niponye afya yangu. Wewe unafanya nini sisi? Hiyo Yesu masikio yake ni kiziwi. Si ungeomba hata ungesema tu Yesu niponye afya yangu, amen. Ungeonekana una maana.
Kabisa.
Ina maana gani? Yesu niponye afya yangu. Yesu niponye afya yangu. Yesu niponye afya yangu. Wewe, huyo Yesu ana shida gani? Hajui Kiswahili? Eh?
Sasa mimi nikuombe kitu kimoja.
Ah, awe.
Ukiwa unatufundisha hivi Jumatano, kwa sababu si bado wachache na kama tuko darasani, wewe unatoa hata dakika 5 za maswali na kuongelea.
Yeah. Ah. Okay, no problem. Tauliza. Namaliza sasa hivi tu. Hata hivyo namaliza sasa hivi.
Hata kama sio leo.
Ah, no problem. Tutaanza leo ili nisije nikasahau.
Tuanze leo.
Good. So, namaliza. So, kuna mikondo miwili sasa ambayo sheria ya imani inafanya kazi.
Mikondo miwili.
Yeah, turudi sasa katika kitabu chetu cha Marko sura ya 11. Mstari wa 23. Anyway, kisa kizima hiki kinaongelea hili jambo. Nisome tu kisa kizima kwa haraka, lakini tutaongelea mstari wa 23 na 24. Ni mikondo miwili ambayo sheria ya imani inafanya kazi. Marko sura ya 11 mstari wa 12, alafu tutaruka wa 12 hadi wa 14, alafu tutaruka tutaenda wa 23. Anyway, Biblia inasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani. Nisikize kwa makini, maana si wakati wa tini. Wow, very good. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Twende mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mti ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amina.
Okay, so kuna milango miwili ambayo sheria hii ya imani inafanya kazi. Kokote kule utakakopita ni sawa, ila ni ile ile. Mlango wa kwanza tulikuwa tumejifunza ni mstari wa 24 ambao unasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea. Kwa hiyo mlango wa kwanza unaitwa omba.
Amina.
Sheria ya imani hiyo inasema omba, amini kwamba umepokea, itakuwa lako.
Amina.
Mkondo wa kwanza huo tuliuangalia. Lakini leo nataka tuangalie mkondo wa pili. Wenyewe unasema tamka,
Amina.
amini kwamba limetokea, litakuwa lako. Umenipata?
Amina. Namba ya pili tamka.
Tamka, amini kwamba limetokea, litakuwa lako. Mstari wa 23. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, sio yatatukia, yametukia, yatakuwa yake.
Amina.
Yes.
Amina.
Umeiona?
Mm.
Mwishoni kule zinafanana, ila hapa mwanzoni zinatofautiana.
Ndio.
Ndio maana sasa ni mikondo miwili, inatoka kwenye mto mmoja, ikifika hapa inagawanyika. Mto mmoja ni upi? Wote tunaamini kifo cha Yesu na kufufuka ndio kila kitu. Lakini kutoka kwenye kifo cha Yesu unaweza ukaomba au ukatamka.
Au ukatamka.
Amen.
Whether umeomba au umetamka, condition ni ile ile ya sheria ya imani kwamba amini kwamba imetukia.
Amina. Ah, amina.
Amen. Sasa kuna mambo ya kuomba alafu kuna mambo ya kutamka.
Amina. Amina.
Lakini njia zote mbili lazima uamini. Kwa mfano, unamuomba Mungu akupe kipawa fulani. Biblia inasema tamanini karama za rohoni. Hiyo huwezi kutamka kuanzia kesho naanza kutabiri. Unaomba kwa Mungu kwa sababu kazi hizi zote huzifanya Roho yule mmoja akimgawia kila mtu.
Mm.
Kwa hiyo ni Roho ndo anayegawa.
Amina.
Amen. Unaomba. Ukishaomba amini kwamba umepokea, itakuwa lako.
Amina.
Lakini pia kuna mambo ya kutamka ambayo hayo hatuombi. Yesu akaukuta mtini. Sasa huu sio swala la kuomba Mungu. Wewe mtini, kuanzia leo hata kula matunda mtu kwako, mtu yeyote.
Amina.
Akatamka, amemaliza.
Amina.
Wakafikiri utani. Kesho wakakuta umenyauka wote toka shinani. Sasa kwa mujibu wa sheria ya imani, Yesu aliwashangaa wao. Ha, mnashangaa nini sasa? Akajua kumbe alipotamka wao hawakuamini kwamba imekuwa.
Eh.
Yeye Yesu aliamini kwamba imekuwa hata kabla hajaanza kuona.
Amina.
Ndio maana hakushangaa alipoona. Sio umenipata?
Wenyewe walipoona wakashangaa.
Wao walichelewa. Ndio maana nikwambia siku zote anayechelewa ni wewe, sio Yesu.
Amina. Amina.
Wao walichelewa kwa sababu hawajui jinsi ya kutembea kwa sheria ya imani.
Wao walitaka waone matokeo ndipo waamini. Yesu akasema haiendi hivyo. Ukiwa unamwamini Mungu, unauendea mlima, unautamkia mlima, alafu unaamini kwamba imekuwa, na utaona matokeo yake. Haleluya.
Amina. Amina.
Anyway, so nataka nitofautishe kidogo mambo ya kuomba na mambo ya kutamka. Kwa mfano mtu anaumwa, anatakiwa aombe atamke?
Hata au atamke kwa mamlaka kwamba we ugonjwa ninakuapisha, ng'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tamke. Yes. Toka. Yes.
Imeisha.
Wow.
Sababu ugonjwa kusema naomba sasa wewe toka sasa utake time, lakini ukitamka.
Hicho sasa. Oh.
Yeah, very good. Kumbe mnaelewa. Anyway, inatakiwa kutamka kwa sababu hii ni kazi ya shetani, sio kazi ya Roho Mtakatifu, sio kazi ya Mungu. Kwa unachokisema ni kwamba vile ambavyo tunamhitaji Mungu avifanye ndio tunavyoomba. Lakini vile ambavyo tunamwamuru shetani aachie nafasi, hatuombi. Kwa sababu shetani yuko chini ya mamlaka yako wewe.
Amina.
Jamani, ukiajiri mlinzi pale, sio kazi yako kuniomba, naomba, nakuomba jamani, unifungulie geti, naomba. Unasema, we, fungua geti bwana, nina mawazo mimi. Nataka nikawaze nifikirie. Usinitinge hapa njiani. Si ati? Yes.
Tena sio kuna nini, gari tu
Unapiga honi kama alivyokuwa anapiga.
tena hizo nyingi, yeye anachungulia hata kama sielewi.
Ni kazi yake.
Najua hapa
Sasa huyo ni mlinzi. Vipi adui yako kabisa? Hamna muda, no discussion.
ni hatari.
Kwa mambo yote ambayo ni kazi ya shetani yanahitaji tamko. Kwa nini unapata ujasiri wa kutamka? Kwa sababu unajua nyuma yako kuna kifo na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo, ambako kunakupa wewe jeuri kwamba wewe maskini unafanya nini kwenye ukoo wangu?
Amina.
Hujui kwamba mwenyewe neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba alifanyika maskini kwa ajili yangu. Au ukikuta magonjwa yapo unasema je, nyinyi magonjwa mnafanya nini hapa? Hamjui kwamba kwa kupigwa kwake mimi niliponywa? Unayaendea magonjwa.
Amina.
Lakini kuna yale ambayo kazi hizi huzifanya Roho peke yake, hizi sasa unamwendea Mungu. Haleluya. Lakini Mungu pia ana roho nzuri. Sema ana roho nzuri.
Ana roho nzuri.
Wakati mwingine tunachanganya cha huku tunaweka huku, cha huku tunaweka. Yeye anakusaidia kwa sababu pia unaendelea kuifuata sheria ya imani. Kuna watu ambao wanaomba, Mungu naomba niponye afya yangu katika jina la Yesu. Amen. Huyo atapokea pia.
Amina.
Kwa sababu yeye ametumia uchanga, hajui kwamba kipi cha kuweka cha kutamka na kipi cha kuomba Mungu. Lakini pia atapokea kwa sababu anaifuata sheria ya imani ambayo inasema amini kwamba umepokea. Hiyo ndio sheria ya imani. Umenipata?
Amina.
Ametumia tu mkondo tofauti, lakini amefuata sheria. Huyo atapokea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata tukisema tunaombea wagonjwa ni kuchanganya mikondo pale. Kimsingi tunatamka uponyaji kwa wagonjwa.
Amina.
Lakini hata tukiombea kweli bado watapona, kwa sababu sheria ya imani itafuatwa ambayo inasema amini kwamba umepokea.
Amina. Imekuwa.
Lakini katika utu uzima sasa hatuombei wagonjwa. Na kimsingi Yesu hakusema kabisa, hajawahi kusema ombeni wagonjwa hata siku moja. Alisema pozeni wagonjwa.
Amina.
Kwa kimsingi tunapoza, tunaponya wagonjwa, sio kuwaombea. Kuwaombea ili waje. Yesu achelewe namna hii, alikuwa wapi kuwaponya mpaka mama watu amefilisika hivyo? Yesu jamani ana huruma? No, Yesu ana huruma zote, alishamaliza hiyo kazi miaka 2000 imepita. Ila sisi ambao tulikuwa hatuna imani ndo tumemchelewesha mama wa watu, kwa sababu kila siku tunamhubiria mashaka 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 mashaka. Sifanye mchezo na hili jambo. I say, juzi tu hapo nimetoka pale maombi, mtumishi mmoja akaniambia uje bwana tumuombee mgonjwa mmoja.
Basi nikaanza kumwombea yule mgonjwa. Kabla sijamwombea nikamfundisha neno la imani. Nikamwambia mimi nikisha kuombea hapa, Biblia inasemaje? Imekuwa. Nikasema nilikuwa nikikuombea hapa imekuwa.
Amen.
Nikamwombea nikamwambia imekuwa. Amen. Amen. Jaribu kusoma, alikuwa hawezi kusoma. Akajaribu akawa anasoma kigumgumu, akasema imekuwa. Sijali. Basi nikarudisha kipindi kwa aliyenikaribisha. Nikashangaa anaanza kumwambia kuna siku tu Mungu atakufungua. Usihofu.
Amini.
Huyo ndio mtumishi ambaye nimewaacha naye. Utaelewa sasa hii shughuli ni pevu.
Hatari sana.
Huyo ndo nimemwacha, ataendelea kumlea, sio mimi naondoka napita. Endelea tu kumwomba Mungu, endelea kuja kwenye maombi. Kuna siku Mungu atakufungua. Sema shughuli pevu.
Yaani tena imani ya mgonjwa imepandishwa, inashushwa tena.
Ah, ndio maana hivi hivi jana nilikuwa napiga simu moja.
Mwambie amini umepona, amini umepona.
Kuna mtu alikuwa ananialika nikahubiri kanisani kwake. Nikasema hivi, nikija kama wewe haupo sihubiri. Kwa sababu hawa wakielewa alafu wewe usipoelewa utawasaidia nini sasa, utawarudisha nyuma, sitaki. Nikamwambia kama haupo siji. Yes.
Kiwepo ndio nitakuja.
Ukiwepo nakuja ili wewe usikie na wao wasikie, kwa sababu nakuja na mambo mageni.
Kwa kuanzia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, nini ambacho kinakusumbua? Geuka, niambie wewe uko chini ya mamlaka yangu
Amina.
kwa njia ya kufa na kufufuka kwa Yesu.
Amina.
Uko chini ya mamlaka yangu. Ninakuamuru leo, ng'oka, tupwa kuzimu. Imekuwa. Naanza kutoa sadaka ya kushukrani na kushangilia Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wewe mlima mbele yangu, ng'oka, tupwa kuzimu kwa jina la Yesu.
Wewe mlima mbele yangu, ng'oka, tupa kuzimu kwa jina la Yesu.
Imekuwa. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Amen.